Kaka na dada, mahali pote mlipo, tunawasalimu mahali pote mlipo. Hongera kabisa kwa muda wote mnaotoa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Mnaishi kulingana na kanuni za kibiblia na kuwasambazia wengine mahubiri, mkiwaandaa kwa ujio wa Yesu. Mungu awabariki. Muda mnaotoa usife bure. Nawaombea ili kwamba Mungu abariki kazi zozote mnazozifanya kabisa, mpate kufanikiwa. Somo la leo tunakaribisha kwenye kipindi Mwongozo wa Kujifunza Biblia, lesoni ya shule ya Sabato inayozungumzia kuhusu jinsi ya kuelewa unabii wa Biblia. Na somo la juma hii ya saba inazungumzia misingi ya unabii. Misingi ya unabii. Jana Jumapili tulizungumzia mimi hapa nitume mimi. Lakini leo siku ya Jumatatu sasa tunakuja kuzungumzia kuhusu makerubi wawili. Makerubi wawili. Mpendwa mtazamaji, utakumbuka pamoja nami ya kwamba mara tu wazazi wetu wa kwanza walipofukuzwa bustanini baada ya kufanya dhambi, huyo akina Adamu na Hawa, Mungu alitoa tumaini la Masihi kwenye Mwanzo sura yake ni ya pili, ni ya 3:15 ya kwamba Masihi atakuja, na kisha akaweka pia ishara yenye nguvu katika mlango la Edeni. Aliweka hapo makerubi wawili wenye kung'aa sana kati yao, na tunapaswa kutambua ya kwamba tukio hili linafanana sana kwa karibu na sanduku la agano, ishara ya kiti cha enzi cha Mungu kulingana Kutoka 25:18. Nitakusihi sasa kusoma pamoja nami kwenye Mwanzo 3:21 hadi 24. Na baada ya kusoma tujibie na tujifunze, tuelewe makerubi walipewa kazi gani na kwa nini walipewa hiyo kazi. Basi Mungu akusaidie. Rafiki yangu mpendwa, utaelewa ya kwamba baada ya Adamu na Hawa kufanya dhambi, wakati Mungu alipowafukuza kwenye shamba la Edeni na akaweka makerubi wawili kwenye karibu na mti, wakati kwa hakika makerubi walipopewa jukumu, ilikuwa ni jukumu la kuwazuia wenye dhambi wasiufikie mti wa uzima. Waliwekwa hapo makerubi ili kwamba Adamu na Hawa wasijaribu kufikia mti wa uzima, ili kwamba wasile tena mti wa uzima pengine, na wasiendelee kuishi maisha ya milele wanapoteseka. Ilikuwa ni jambo nzuri. Sio tu walizuia wenye dhambi wasifikie ama wasifikie mti wa uzima, walakini pia walikuwa pia ishara ya tumaini, ya ahadi kwamba siku moja wanadamu wangerudishwa katika paradiso. Dada White kwenye kile kitabu ambacho kinaitwa Wazee na Manabii, sehemu ya kwanza ukurasa wa 54 55 inaeleza ya kwamba baada ya muda fulani hapo wana ambao walizaliwa baadaye walikuwa wakikuja kuomba Mungu na kumwabudu kwenye mlango wa kuingia Edeni, mpaka mvula ilipokaribia kunyesha, mvula ya wakati ya Noa gharika, Mungu aliipanda shamba la Edeni na akaichukua tena, na imesemeka kwamba itarudi, Mungu ataileta tena, itakuwa tukufu zaidi kuliko ile ambayo ilikuwepo hapo mwanzoni. Mpendwa, neno lilitafsiriwa kuwekwa ama shakan linatumika kuonyesha kwamba Mungu anakaa katika patakatifu, na kutokana na hilo neno Shekina ambalo linamaanisha utukufu wa Mungu uliodhihirishwa ndani ya sanduku kati ya makerubi ambayo iliwakilisha kiti cha enzi cha Mungu kulingana na Mambo ya Nyakati ya Kwanza 13:6, Isaya 37:16. Kwa hivi na wanafanya nini kwenye kiti cha enzi wale makerubi? Wanaabudu na kutekeleza maagizo ya moja kwa moja ya Mungu kwa niaba ya wale watakaourithi wokovu kulingana na Ufunuo 4:8, Ufunuo 5:8, 9. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, na kuombea kwa Mungu ili kwamba leo umpokee Yesu kwa Bwana mkombozi wa maisha yako, kwa sababu kuna matumaini. Utukufu tuliopoteza Yesu anataka urejeshwe kupitia kifo cha Yesu. Ni lazima leo umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako. Mungu akusaidie na akubariki, ikiwa hiyo ni kusudi lako na ni ombi la moyo wako, ili kwamba unataka kumpokea Yesu Kristo, ili kwamba atakaporudi mara ya pili usiwe miongoni mwa watakaokosa katika paradiso. Tuombe. Asante Yesu kwa somo hili, asante kwa sababu unaendelea kutupatia matumaini ya kurejesha mambo yote kuwa mapya. Mimi pamoja na mtazamaji na msikilizaji, unajua nini vinatusumbua. Tunachokuomba ni kwamba ututakase na utuandae kwa ujio wako katika jina tukufu la Yesu Kristo, amina. Ndugu yangu, usikose kusubscribe, kulike na kushare.